Kama mnavyofahamu, maono ya rais wetu ni viwanda. Ajenda ya taifa ni viwanda. Watekelezaji na wahamasishaji ni sisi private sector. Kwa hiyo nimeona kwamba tuna kundi kubwa sana la wasindikaji wadogo wadogo, wapo wengi, na kutokana na wingi wao tunaweza tukafanya kazi kubwa na tukaweza kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu. Tukianzia korosho. Korosho ni zao ambalo tunalipeleka nje likiwa ghafi, na tunapolipeleka nje likiwa ghafi tunapoteza vitu vingi sana. Kwanza tunapoteza ajira. Tunapopakia ule mzigo kwenye meli, ni ajira hizo tumezipeleka India, tumezipeleka Vietnam, tumezipeleka sehemu nyingi. Sasa ukizungumzia korosho, korosho inazalishwa Mtwara na Lindi na maeneo mengine. Tuna bandari Mtwara. Tuna korosho nzuri ambayo ndio inajulikana duniani. Watu wote wanaikubali korosho ya Tanzania kwamba ni korosho bora. Tuna vitu vingi, yale mabibo tunayatupa pale Mtwara ambayo yangeweza kutengeneza vitu kama wine na vitu vingine. Na nimezunguka kwenye nchi tofauti tofauti, nilipata bahati ya kwenda na delegation za serikali nchi ya India, nchi ya Vietnam, nikaona system zao jinsi wanavyofanya. Sasa kwa nchi kama ya India, vile viwanda vya korosho vilivyoko India vingi mpaka leo ni viwanda vidogo vidogo, tofauti na wenzetu wa Vietnam, wao kidogo wameadvance, wana viwanda vikubwa, lakini India ni viwanda vidogo vidogo na vingi ni viwanda vya kina mama. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba tukiunganisha nguvu za kina mama processors ambao wako kwenye nchi hii, wa TAFOPA, wanachama wa TAFOPA na wale wanachama walioko kwenye vyama vya ubanguaji wa korosho kule Mtwara, niliambiwa jana kwamba wako wanachama 3,000. Sasa mapungufu niliyoyaona ni kwamba hatuna mashine za kutosha zenye kutoa ule ubora. Sasa sisi TPSF ni jukumu letu kwenda kuhakikisha tunatafuta manufacturer wa zile mashine, tunazungumza nao na tunakubaliana nao ni jinsi gani tutengeneze mod gani ya hawa kina mama waweze kuzipata hizo mashine kwa mikopo nafuu ya muda mrefu ambao watailipa taratibu taratibu. Na hilo tumeshalianza na tumefikia stage nzuri. Lakini mapungufu mengine niliyoyaona ni elimu, jinsi ya kuprocess. Na yenyewe nimeona ni mapungufu ambayo yapo. Bahati nzuri juzi kulikuwa na kongamano la korosho la Afrika. Niliongea na watu wa lile kongamano la Afrika, na wamekubali kwamba watatuma watu kwa ajili, wataalamu kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kina mama, ya vijana na watu wengine wote wanaotaka kuingia kwenye processing ya korosho. Watatusaidia bure.
Mkutano wa leo umeandaliwa na Tanzania Food Processors Association TAFOPA, ambacho ni chama cha wasindikaji Tanzania, wasindikaji wa vyakula, mboga mboga, matunda na nafaka. Lakini huu mkutano wa leo ulikuwa ni specifically kwa ajili ya TAFOPA, ni kujipanga katika usindikaji wa korosho. Ukija kuangalia Tanzania tunalima korosho, lakini asilimia 90 inauzwa nje ya nchi ikiwa raw. Ni is only 10% tu ndio inayokuwa processed viwandani. Kwa hiyo kwa maana nyingine Tanzania hakuna viwanda vya korosho ama viwanda vilivyoko ni vidogo sana. Kwa hiyo sisi kama TAFOPA tumedhamiria kwa dhati kabisa kuingia kwenye usindikaji wa korosho kupitia viwanda vidogo vidogo. Na kuna fursa kubwa kwa sababu korosho nyingi inayouzwa Tanzania inauzwa kama malighafi, haijawa processed. Kwa hiyo na bei inakuwa iko chini sana. Kwa hiyo tumedhamiria kwamba sisi tunaenda kuongeza thamani kwenye zao la korosho kwa kuiprocess ili bei iweze kupanda. Na ni sekta ambayo ni kama kidogo imesahaulika na inafanywa zaidi na aidha viwanda vikubwa au watu wanatoka nje ya nchi kuja kununua korosho na kuisafirisha kama malighafi. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa, especially kwa kina mama, waamke, waje wajiunge na TAFOPA ili kusudi kwa pamoja tuweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kusindika korosho. Tunamshukuru sana makamu mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation Mama Angelina Ngalula, ndiye aliyetuletea hii fursa ya kusindika korosho, na sisi tumekubali. Na leo wanachama wa TAFOPA wapatao 55 kutoka Dar es Salaam wamedhamiria na wamemwahidi mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation kwamba wako tayari kwa dhati kabisa kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kusindika korosho.
Tumefurahi, tumefurahishwa kwa mwitiko huu wa sekta ya korosho. Wanawake wengi wamefurahi kwamba wamehusishwa katika hii sekta ya korosho. Hii sekta ya korosho ni kubwa, ingalawa sisi wenyewe hatuna maono makubwa. Sekta ya korosho ni korosho sasa hivi naweza nikasema kwamba ni dhahabu nyingine ya Tanzania. Na ni dhahabu haswa kwa wana Mtwara. Tunapenda kwamba sasa hivi wanawake wainuke na wajue kwamba korosho ni dhahabu yao. Ni mgodi ambao uko wazi, uko juu, ni mti mgodi. Kwa sababu mfano mdogo ni kwamba korosho yetu ya Tanzania ndio korosho ambayo inaongoza duniani, ni korosho kubwa, imepata awadi nyingi tu kwa sasa hivi. Kwa hivyo sasa hivi tunataka tuende deep na wanawake washiriki kikamilifu. Mwenyekiti wa Tanzania Private Sector leo Mama Angelina Ngalula katupa fursa kwamba tutakopeshwa zana za kubangua korosho. Kwa hiyo wanawake wawe sasa hivi wawe imara, ambao wale watakaokopeshwa kubangua korosho wawe tayari kupokea, na ni mkopo mdogo ambao utamwezesha kila mwanamke kuweza kubangua kiasi chake, na ile elimu ambayo tumeahidiwa leo kwamba itatoka kutoka Ghana, jinsi ya kuiweka korosho iwe na nani. Kwa hiyo wanawake ni jukumu letu sasa hivi kuhakikisha kwamba tunabangua korosho yenye hadhi, korosho yenye thamani ambayo tutaipeleka nje ya nchi ikiwa na thamani, ili igeuke iwe dhahabu yetu wanawake. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa. Nafikiri kwamba sasa hivi tuinuke na tufanye kazi. Na wale mabilionia ambao rais alisema anawatarajia, sisi tuko tayari kuwa mabilionia na wanawake wengi wameitika mwito huu.